Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. So leo nataka niongelee the relationship between Diamond Platnumz, the late Magufuli and Hamisa, Mama Samia, yeah, Mama Samia Suluhu, the current president. So the relationship between Wasafi president, current Tanzania president and the late Tanzanian president. Yeah. So this is the relationship. Diamond Platnumz aligrow like alipiga content yake vizuri akiwa alianza content I think akiwa 23 24 years hapo. So akapiga akapanga akapangilia mambo yake vizuri, the way I'm planning mines na post content, I don't care you will watch or you don't watch, hivyo ndo Diamond Platnumz, hiyo ndo alikuwa na spirit hiyo, akawa anajikaza, ana post YouTube, ana post TikTok, ana post wapi wapi wapi, account zika grow, ndio hivyo. So siku moja Diamond Platnumz akiwa anapiga show yake, I think sijui ilikuwa ni Mwanza, Kigoma ama ni wapi, I don't know, ya Wasafi show, unaona, akiwa anapiga hizo show zake akapigiwa simu na Magufuli, the late Magufuli, Mungu amlaze mahali pema peponi. Akamlaza, akampigia simu, akaongea, akasalimia watu, Magufuli akasalimia watu, then hapo ndo urafiki wa Diamond ulianza. Sasa hapo ndo akaanza kupenda siasa, akawa na support wanasiasa wote. Magufuli alivyotuacha ikabidi Mama Samia achukue uongozi, na kwa sababu Mama Samia ni CCM na Magufuli alikuwa CCM, so Diamond hakuwa na otherwise isipokuwa kusupport mama. Ndo hapo akaanza kusupport Mama Samia, yeah. So Diamond chose to support Mama Samia because of Magufuli. So that's how I think about the relationship between Diamond Platnumz and Mama Suluhu Hassan Samia. Yeah. Wakaendelea hivyo, akapiga shots, although sasa saa hii sijui, I don't know about the relationship currently, but I think that's all I can say about the relationship. And Diamond is doing well. Ana grow, amekuza wasanii wengi, amekuza kina Rayvanny, amekuza kina Mbosso, kina Zuchu, kina Harmonize, kina Rich Mavoko, kina Queen Darleen, kina mention them all of them, kina Jay Melody, kina Jux, hao wote wamewasaidia kugrow and they are doing well. Every person who mwenye amepitia through the hands of Diamond Platnumz ama amefanya collab na Diamond Platnumz ama like lazima akuwa amepata some impacts in his or her life. Yeah. So Diamond Platnumz amekuwa great motivation Tanzania, and that's all. Hiyo ndo kitu yenye mi pia nakimbilia, or that is what I'm fighting as a Kenyan growing content creator. Yeah. So guys, as I was telling you, keep supporting me guys. Without your support I can't do anything. Mimi nawaomba tu, niwaombe, please guys, support me, watch my videos. I can't post the original videos about an artist or a siwezi ba video ama siwezi tumia sound ya mwimbaji ama actor fulani niweke direct. No, I can't, because there's copyright claim, and saa hii I'm doing content ni kuwa monetized YouTube channel yangu. So guys, if you see a video, just listen to it. It may make sense or it may not. Saa zingine inaweza kuwa na resolution ndogo, saa zingine whatever may happen, whatever that will happen, just forgive me and understand me. Yeah. Otherwise nawapenda guys. Let's meet in the next video. Keep supporting on YouTube, TikTok and Instagram at BadBoyBossMtoto. Yeah. So goodbye guys. Nimesota, mnaweza ni support WhatsApp, M-Pesa 0111 535 444, 0111 535 444. If you feel like supporting, yeah, the floor is yours. 0111 535 444. Yeah. So keep supporting. I'm a Kenyan and I live in Ukunda Diani. Yeah. So sina mengi ya kusema. Keep supporting me tu. Hivyo tu ndo naweza sema. I really need your support. Watch my videos, watch my videos. It's a must watch. Yani like angalia tu video zangu. Nitashukuru sana. Goodbye, let's meet in the next video. Goodbye. Napenda. Love you.